Ila mimi nasema na hapa ushauri watekaji, hivyo walivyofanya walao ndio vizuri, watuue tu mapema. Na sasa hivi wasimulie pembeni, alimadamu wameweza kufanya tukio lile mbele za watu, wamuue tu pale pale, pap, ishe. Hii nyingine ya watu kupotea kwa siku nyingi, ndugu zao wajui wapo au hawapo, hii hapana, hii hapana. Na kila ambacho wengine walisema leo watavaa nguo nyeusi na kuomba, na mimi nasema Mungu wa neema, Mungu wa baraka, Mungu wa pekee, likumbuke taifa hili. Yaone machozi, uchungu, maumivu, mateso tunayoteseka na kulia. Likumbuke taifa hili. Litoe kwenye mikono mibaya ya watu wenye makusudi mabaya, ambao ukizungumza tu ubaya wao wanaona ni kama umewatukana, na kumbe ubaya husika utaleta madhara kwao na vizazi vyao, na hata watu wanaotendewa mabaya hayo ni watu kama wao, ni watoto kama wazazi wao. Mungu likumbuke taifa hili, tukumbuke. Naungana na wote popote wanapoomba ili rehema zako zishuke kwa taifa hili. Juu ya utekaji, mateso ya namna yoyote, mauaji ya namna yoyote, juu ya yeyote anayehusika kwa maslahi yoyote, juu ya yeyote anayeratibu, anayetuma watu hao, Mungu likumbuke taifa hili. Ndio, ulikumbuke. Katika jina la Yesu, katika jina lako Bwana, tukumbuke, tukumbuke, tukumbuke. Mungu tukumbuke. Amen. Dhambi zako zitapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama theluji. Kipande kikubwa cha hao wanaendelea kuteka, kuua watu kwa sababu wanahisi ni dhambi tuliyoifanya, hata kutubu vipi haitasafishika. Hapana my dear, hapana, hakuna dhambi isiyosafishika. Mhubiri mimi nitaendelea kusimama kukwambia, japo hata dhambi zako zikiwa nyekundu kama bendera, bado Bwana anatoa wito, acha ubaya, geuka, rudi. Hao unaowatendea ni kama kaka zako, kaka mwenzio ni kama kaka yako, baba mwenzio ni kama baba yako, mtoto wa mwenzio ni kama mtoto wako. Hebu ione ya damu ya mtu unayemteka, unayemtesa, unayemuua, ione kama damu ya mtoto wako, ione kama damu ya mama yako, ione kama damu ya baba yako. Mtu mwingine, mwanadamu mwingine muone kama wewe. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Dhambi haifichiki kwa sababu unaendelea kuifanya tena na tena na tena. Dhambi inafichika kwa sababu inafika mara unasema enough, sasa nakimbilia kwa Bwana, nakimbilia kwa huyu Mungu anayehubiriwa, anisamehe, anioshe kama kuna dhambi yoyote na nipate, lakini Mungu anisamehe. Kwa sababu fahamu, pua yako inaangalia chini, utashuka tu. Ni jambo la muda tu, ni jambo la muda tu. Utamwambia nini ukimwona? Utasema nini? Kweli utasema hayuko, lakini itatokeaje ukakuta yuko? Nyerere alisema wazungu wengi wao wanasema Mungu hayuko. Mimi naona kwa sababu aliyoyaagiza hayabadilishi chochote, yameagizwa ni kwa ajili ya faida yetu sisi na jamaa zetu. Ni afadhali niwe nafanya aliyoyaagiza, isije nikawa nasema hayuko alafu nikamkuta. Kwa hiyo kama unafika mahala hata ujue Mungu hayuko, Elia, hebu jiona huyo mtu ni kama wewe. Isifike mara pesa iwe na thamani kuliko damu ya mtu. Hawa watekaji wasikilize pia na sauti ya watu wa Mungu. Utu wa mtu na thamani kuliko pesa. Tanzania, serikali fikeni mara tukae chini. Kama kuna namna yoyote serikali inahusika, tukae chini. Hii sio njia. Hili taifa ni la Mungu. Hiyo sio njia, hiyo Sio njia, hatufiki, hatutafika salama tunako kwenda, hatutafika salama. Sauti ya Mungu, sauti ya neno la Mungu na ipate heshima mioyoni mwenu. Geukeni, badilikeni, tubuni, acheni kwa huruma na kwa sauti ya Mungu. Acheni. Enough, it is enough. Mimi ni mtu wa Mungu, hatuna cha kuwafanya. Sihamasishi watu washike mapanga, washike marungu, wafanye chochote. Mimi bado nasema yeyote uliyefanya baya la aina lolote, ifike mahala, sikia sauti hii na ikapenye kwenye moyo wako, na ikauhukumu moyo wako, na ikauhesabie kuwa una hatia damu zozote ulizohusika kuratibu ama kusimamia, na zikalie kwenye masikio yako, na zikalie kwenye moyo wako, na zikalie kwenye familia ya watoto wako, na zikalie kwa wazazi wako. Ifike mahala wazazi wako, kila mzazi uliye na mtoto aliye serikalini au aliye popote, mwambie ya kwamba mwanangu, usihusike kuratibu jambo lolote baya au kusimamia jambo lolote baya. Kwanza wazazi mliopo hapa kanisani na mzazi yoyote utanisikia, uliye na mtoto ali mzima, uliye na kaka yako, uliye na dada yako, uliye na mama na yeyote aliye popote, mwambie kokote aliko, paza sauti, mwambie mwanangu, usihusike kuratibu jambo la kuua watu, kutesa watu. Mwambie mwanangu, usihusike kwenye jambo lolote, na ikiwezekana ondoka kwenye kazi hiyo, ondoka kwenye ajira hiyo, kwa sababu laana yake itawafikia mpaka ukoo, vizazi na vizazi. Kwa sababu yanatekelezwa haya wakati sauti ya Mungu iko juu sana, inajaribu kusihi, geukeni, rudini, acheni, geukeni, rudini, acheni. Mungu ana vipimo. Kipimo kikijaa, hautakuwa na la kujieleza. Nakataa katika jina la Yesu. Hapana, hapana, hapana. Hii hali isiendelee Tanzania, isiendelee Tanzania. Fahamu wewe ni taifa la Mungu, wewe ni taifa ambalo mataifa yote yanatakiwa yajifunze uungwana na namna ya kuheshimiana na namna ya kuchukuliana. Tanzania ni taifa la Mungu. Wauaji wote, watekaji wote, geukeni, kama sivyo Mungu wa mbingu na nchi na awatazame popote mlipo, awatazame Mungu mwenyewe awatazame. Hatawajia kwa upanga, hatawajia kwa silaha, tunawajia kwa neno la Mungu tu, tunawajia kwa neno la Mungu tu, tunawajia kwa neno la Mungu tu, tunawajia kwa neno la Mungu tu. Tunajua we are not safe, hatuko salama. Hasa tunaweza kuonyesha huruma juu ya tunaolia, juu ya wanaolia. Najua ndio wabaya zaidi kwenye hili taifa, lakini tutaendelea na moyo huu. Bwana Yesu asifiwe.